Naam, shukran za dhati wenzangu. Huyu ninapenda kumuita Mwamba kwa sababu ni kijana ambaye amejituma sana katika masuala ibuka, masuala muhimu sana katika jamii, na kila mara huwa namtakia kila la heri sana, na katika safari yake hii ambaye anaendelea kulisukuma gurudumu hili, namtakia mema sana, na wote ambao mnamsikiliza muweze kusubscribe, kulike, kushare and comment masuala yote ambayo anafanya, kwa sababu ni ya kuweza kujali jamii, yanatujenga akina sisi kama vijana, na bila shaka mwisho baadaye tutakuwa watu ambao ni muhimu sana katika jamii. Mwamba, mimi nakutakia kila laheri sana.
Inshallah na Mungu atajalia. Sasa tuko hapa na channel yetu ni ya YouTube channel Dogo Mcoast pale, na tunafanya mambo na interviews, tunafanya mambo na uhamasishaji, kupeana elimu ya kijamii, elimu ya kimsingi. Ukifika pale YouTube unaweza kupata masuala mengi sana ambayo yataweza kusaidia katika kimaisha. Tunatatua changamoto za hapa chuo kikuu, sana sana wanafunzi ambao wanapatwa na msongo wa mawazo. Unajua sasa mzazi kule amekutoa kule manyumbani, kule mashambani, kule vijijini, ameweza kuuza ng'ombe akakuleta hapa chuo kikuu ili uwe mustakabali mwema wa familia yake, ama ukuje kuwa mtu baadaye, mtu ambaye atakuwa ni mwenye natija sana pale katika familia. Hayo sasa hayawezi kuafikiwa iwapo sisi huku chuo kikuu tutaweza kuingia katika masuala ya mihadarati, masuala ya pombe, hanasa, masuala ya wanawake ambayo sasa baadaye huenda yakatupelekea katika kupata msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo pia unaletwa na ile hali ya mtu kuhitaji vitu ambavyo hanavyo uwezo. Unalifahamu hilo?
Naam, nalifahamu kweli kweli. Na Dogo Mcoast, ningependa tu kukumbusha kwamba inakuwa kinaya sana, inashangaza sana mwanafunzi ambaye alikuwa amejitahidi sana akiwa katika shule ya upili, anafika mahali huku anabadilika kama kinyonga, anabukia masuala ya mtindi, ni pombe na masuala ya kina dada tu, lakini anasahau kuelekea katika mihadhara.
Naam. Anakuwa mtu tofauti. Tindi. Siku hizi napata kuna msamiati mpya, nasikia tu county county. Ni nini? Ili neno sijalipata.
Ati county county, mimi sifahamu, labda unieleze.
Mimi huwa nafikiria nimetoka kule kaunti ya Pwani. Hebu kidogo tupate mtaalamu zaidi hapa aweze kutujulisha ni nini kuhusiana na swala la kaunti.
Hapo zamani kidogo nilikuwa nafikiria county ni eneo gatuzi.
Gatuzi.
Sasa msamiati umeweza kukimbia sana.
Umekuwa mpana.
Ghafla county. Sasa county, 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 county.
Ni nini?
Nikaona chupa.
County kwa chupa.
County kwa chupa. Naam, na sasa kuna hii kitu wanaita keg. Inaitwa Senator.
Keg.
Sasa unaambiwa senator wa hii county ndo huyu.
Senator sahihi. Ndo huyu.
Zinachanganywa.
Zinachanganywa.
Tumeelewa.
Mwanafunzi anapiga mtindi.
Sasa County na ameisha.
Naam.
Huku kuna mambo sana. Fika chuo kikuu ukitaka kujua mengi sana yanayotendeka katika ulimwengu wa sasa, basi fika chuo kikuu. Leo nimepata msamiati mpya eti county na senator. Wah, hiyo ni kali sana.
Ni kali sana. Alafu pia nikumbushe jambo hili muhimu wanafunzi, hasa wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Nikumbushe kwamba wafike nyumbani.
Wafike nyumbani.
Wafike nyumbani tafadhali. Ni muhimu sana wasalimie wazazi.
Wakasalimia wazazi.
Kwa sababu gani?
Kweli.
Unajua pale ambapo ile scenario ya nyumbani, mazingira ya nyumbani, ukirejea nyumbani unaona jinsi mambo yapo, ukirudi chuoni unajisatiti kabisa, unaelewa?
Ukirudi
Lakini ukikuwa huku unaona mambo shwari kabisa, unazembea darasani, unasahau, sivyo?
unabadilika, ndio. Unasahau. Hiyo ushauri huo mmepewa na kiongozi hapa na rafiki pia, na anapenda sana kuongea mengi. Mufike nyumbani muone wazazi.
Ongeza.
Haya, tumpatie huyu kijana aweze kuongeza, lakini natumaini si yale ya county na senator.
Sasa kuna swala nililiona kwenye mitandao. Sofa kuna fresh anaogopa kwenda nyumbani sababu ana mimba.
Ana mimba.
Kweli.
Mwaka wa kwanza ana mimba.
Anaogopaje mimba na haipatikani kwa miti, ni binadamu ndio anabeba.
Unajua inashangaza sana kwa sababu unajua mwanafunzi katika chuo kikuu huwa akifika chuo kikuu anakuwa na ile miemko sana.
Mihemko.
Yaani amekuwa katika shule ya upili ambapo amefungiwa sana kama mfungwa.
Mihemko.
Kwa hivyo anapata uhuru wa kipekee, lakini ningependa kuambia kwamba uhuru wenyewe utakuzalia mambo. Usihakikishe kwamba kitumbua akijengia mchanga.
Huo ni uhuru wa mbwa koko kuzurura kwenye majalala ya majirani.
Baidha, hebu washauri mafastia. Mi nina ushauri kwa wale wamemaliza form 4 na wanangoja matokeo.
Yeah.
Kuna ile bustani ya Edeni ulioahidiwa huku kwenye chuo kikuu.
Iko huku bustani ya Edeni.
Bustani iko, nakwambia ipo.
Natumai si koko.
Ipo. Bustani lipo.
Hizo sherehe uliambiwa hao wadada wapo huku tena kwa wingi. Shida ni utajitosa kivipi, ama utakumbuka mahali umetoka na ule mustakabali wa wazazi wako uweze kuuhimili, ndipo tuweze kuona matunda yake, ama tu utakuja ujitose kwenye anasa, baadaye tuje tukuone huku ukihangaika. Baada ya kupata campus tunaita soup, utaikunywa, eh?
Utakunywa vizuri, tamu sana kwa sababu utaongezea hela nyingi sana na utapata kwamba mzazi pale amejitahidi sana kukulipia ile karo, lakini wewe kwa sababu ya kufeli tena mtihani itabidi uongeze.
Ni tamu.
Unasema kuna kitu kinaitwa portal tunanunua shuleni.
Tunanunua.
Tunanunua.
Tunanunua shuleni portal. Haya, asanteni sana, tupatane katika vipindi vingine. Tuko hapa hapa Ange, hatuwezi kubanduka, tuko na nyinyi pamoja. Shukrani majali.